Ngondi Mnyama, hii ni Chimbo kwa Chimbo kwa mara nyingine tena bwana. Leo niko na raincoat. Raincoat hii ni kwa ajili ya mvua. Chini niko na gun boot kama unavyoona, hii ni Chimbo kwa Chimbo. Bwana, huu tuko wakati wa mvua, hii wakati wa masika bwana. Leo nimekuja kwa wanangu hapa maeneo ya Chaijaba. Hapo unapata usafiri bwana wa kwenda town, wa kwenda wapi. Niko na bodaboda, ukiangalia wamependeza kabisa, sare zao wametulia kabisa, lakini kipindi hichi naona kabisa nataka tuangalie changamoto zinazopatikana katika Chimbo kwa Chimbo, hasa kipindi kama hichi cha mvua, changamoto ndogo ndogo wanazokutana nazo. Inakuwaje mzee wa kazi? Kama kawaida Mambo yanasemaje?
sana. Shwari.
Bwana, kwa majina matatu wanaokuangalia sasa hivi Wakung'aa TV, Wakung'aa Online, hii ni Chimbo kwa Chimbo, unaitwa nani?
Naitwa Aniseti John Kijorojoro.
Au sio? Almaarufu nani?
Almaarufu Mapua.
Mapua. Bwana Mapua, naona hapa hizi sare mnazo, naonekana hapa mna uongozi nyinyi.
Ndio. Uongozi upo.
Upo eh? Bwana, vipi sasa hivi wakati natoka naona kuna changamoto nyingi. Moja kati ya changamoto mnazokutana nazo sasa hivi kipindi cha mvua ni zipi?
Changamoto tunazokutana nazo, ina maana shida ni barabara. Barabara ni za shida sana, hususan muda huu wa mvua, ina maana ni pabovu mno sehemu ya kupita.
Bwana, hii ni Chimbo kwa Chimbo, wanasema sasa hivi changamoto wanazokutana nazo watu wa bodaboda wa Mwime ni mvua. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia namna gani kabisa. Bwana, asante sana, got you. Basi nakubali sana, wadau ni wengi kabisa. Bwana, mambo vipi?
Shwari.
Harakati. Mambo yanaenda?
Yanaenda.
Kwa majina matatu unaitwa nani?
Kwa majina matatu naitwa Adriano Yohana Kribuche, jina maarufu naitwa Kribuche.
Au sio?
Eh, mwanangu.
Bwana, tuko sasa hivi wakati wa masika. Hii pikipiki yako inaitwaje kwanza?
Hii inaitwa Auju Express.
Hii kampuni gani?
Auju Express.
Okay. Inaweza kuhimili mikiki mikiki kipindi kama cha sasa hivi cha hali ya hewa tope nini nini?
Inahimili kiasi, lakini kulingana na ubovu wa barabara zetu tulizonazo hapa, mwanangu ni kuhangaika hivyo hivyo kibishi yani.
Kwa hiyo ubovu wa barabara.
Eh, ubovu wa barabara mwanangu.
Changamoto ni nini?
Changamoto ni miundombinu ya barabara.
Yeah, okay.
Barabara nyingi ni mbovu.
Bwana, hii ni Chimbo kwa Chimbo, hapa ni Ngondi Mnyama, tupoi, ni Wakung'aa TV bwana. Bwana, naona kabisa. Bwana, kwa mbali kabisa, mambo vipi mzee wa kazi?
Safi.
Kama kawaida.
Fresh.
Naona mashine imetulia hapa, unataka kufanya kwa nini matengenezo?
Barabara mbovu, mapikipiki yanaharibika muda mara kwa mara.
Kwa hiyo sasa ni kwa sababu ya nini changamoto za mvua hasa kama kipindi cha sasa hivi cha masika?
Yaani tunataka watutengeneze barabara, barabara kikweli ni changamoto.
Ya, ila kazi zipo huku mgodini.
Zipo.
Eti unawaambia nini wanaokuangalia sasa hivi Wakung'aa TV kwenye bata la Chimbo kwa Chimbo kabisa?
Anawaambia tu waje tupige kazi, Mwime pametulia.
Ya, Mwime E bwana, ni Ngondi Mnyama Wakung'aa TV, bado naona kabisa wadau ni wengi.
pametulia.
Moja mbili tatu, share. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Wewe unaonekana una jezi, shida nini?
Shida jezi nimevua tu.
Inamaanisha nini? Ulikuwa umelowana?
Hamna, nilikuwa nakunywa chai ndio maana na nikaweka pembeni.
Okay.
We.
Kwema lakini.
Asante, tunamshukuru Mwenyezi.
Mambo yanasemaje? Kwa majina matatu wanaokuangalia sasa hivi.
Naitwa Bashiri Mpogwe Nyamuhaga.
Almaarufu Ustazi.
na maarufu Ustazi. Naam.
Wewe unapakiza watu waaminifu. Sasa tushare kitu kimoja. Sasa hivi tuko kwenye msimu wa masika, msimu wa mvua. Wanaokuangalia sasa hivi Wakung'aa TV, Wakung'aa Online, Ustazi, unatoa wito gani? Unatoa wito gani kwa wadau? Unatoa wito gani katika hii kanda yako, hasa upande wako huu wa Mwime?
Natoa yani angalizo, yani kwa mfano hivi sasa hivi tunapata changamoto ya barabara. Sasa ningependa kushauri upande wa serikali watengenezee barabara, kwa sababu barabara tunafanya kazi kwa wakati mgumu, kwa sababu maji yametuama barabara. Kwa hiyo serikali ambayo imeingia madarakani, kipaumbele barabara ndio changamoto.
E bwana, hii ni Wakung'aa TV, hii ni Chimbo kwa Chimbo, ni mtangazaji wako Ngondi Mnyama. E bwana, sema Wakung'aa TV.
Wakung'aa TV.
Shout out kidogo hivi. Yeah, got you.